Ni pira gwaride. Pira biriani jana pia lilikuwepo eh?
Ni biriani unachanganya gwaride.
Biriani, gwaride.
Sasa sijui unapata nini hapo, kama mambo watatuambia baadaye, lakini wenyewe wanakuambia ilikuwa mguu wa shingo, mguu wa roho.
Lakini kwa lile jasho pia mwingine akaniambia kwamba lile ilikuwa ni pira marathon.
Eh?
Kwa jasho, kwa jinsi ambavyo wachezaji walikuwa wanavuja jasho. Akasema mbunge jana.
Sawa, mechi hiyo ikimalizika kwa sare ya bao 1-1. Mechi ambayo ilipigwa katika dimba la Mkapa.
Sure. Mambo jinsi yalivyokuwa namna gani, tupate nafasi ya kusikia pande zote mbili kabla ya uchambuzi wa kina kabisa. Tuje tudadavue hapa. Tuna takwimu pia kutoka kwa Anwar Mbinde, ziko hapa za kutosha kabisa. Bila shaka zipo takwimu za mtu mmoja mmoja na jumla kwa pande zote mbili kati ya Simba na Tanzania Prisons. Na tupate nafasi ya kusikia kutoka kwa kocha ambaye alikuwa ni mwenyeji jana, Didier Gomes da Rosa. Huyu ni kocha wekundu wa Msimbazi Simba.
We were completely, we have done underperformance completely. We miss aggressivity, we miss many things, we miss a penalty, many opportunity to score. So now we must accept, but we cannot be satisfied because the 3 point would be on our hand, and so we are very, very disappointed, but we are the first responsible. I don't want to search excuse. We are a top level team. We must be able to play each 3 or 4 days. Okay, we are responsible. I am the coach of the team also. I take my responsibility on this draw, this bad draw, because really we could win easily, but we didn't make the things clearly. For sure, it will help us to react and to recover the level we have played against Al Ahly. Very important, and against Vita Club. So I am completely sure that together we will react and we will be more aggressive, more simple. Of course, we can say that we play a lot of match since 1 month, but it is not a reason to make a draw against this team. We have the match on the hand. We dominate a lot. Okay, so like I say, we are very, very, very disappointed. Even the draw is not good.
Bwana Didier Gomes da Rosa akizungumza baada ya mechi, yeye alikuwa kocha mwenyeji, na kikubwa ambacho amekisema ni kwamba wanabeba majukumu, analibeba jukumu lote lile la kupoteza, hakuna excuse, kwa maana hakuna kumtafuta mchawi, wenyewe ndio walisababisha kupata matokeo yao ya sare, wamekosa penalty, lakini pia kuna baadhi ya matukio ambayo yalihusika pale, tutakuja kuangalia kiundani kabisa nini hasa ambacho kilijiri kiufundi katika uwanja.
Ndio. Wamekosa penalty.
Lakini Simba hawakucheza peke yao.
Yes, walicheza na Tanzania Prisons na Shaban Kazumba, huyu ni kocha wa mafande hao.
Kwanza awali namshukuru Mwenyezi Mungu kufikia hatua ya mwisho, dakika 90 zimeisha salama na tumeweza kupata matokeo ya draw 1-1 baada ya Simba kusawazisha dakika za mwisho za nyongeza. Lakini kifupi niseme mchezo kwa hali halisi ulikuwa ni mchezo ambao mimi naamini kabisa Simba wao wamepossess mpira muda mrefu, lakini mimi niwaambia wachezaji wangu tuingie na game plan yetu ambayo naona imefanikiwa na kupata matokeo ya draw. Lakini mimi draw kwangu ilikuwa sio nzuri kwa sababu kifupi kwamba naona kidogo mchezo ulikuwa dakika kidogo zilikuwa zimenani nyingi, lakini kwa kifupi siwezi kulaumu sana marefa kwa sababu dakika 90 ndio zimeamua 1-1. Basi Mwenyezi Mungu atatujalia mechi inayokuja tutaenda kupambana, tuende tukapambane tukapata matokeo. Lakini kifupi Simba ni wasifie, ni timu nzuri, lakini wamekutana na timu ambayo inacheza mpira ambao wanaujua kwamba mimi Tanzania Prison najua mpira wa Simba ulivyo na najua type yao wanapocheza, kwa hiyo ni rahisi kwamba kuwakamata na nimefanikiwa kwa hilo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna kitu kimetokea, kuna red card imetoka. Yule mchezaji wangu Jumani Alfazili namba 6 wangu alipiga mpira katika kumalizia mguu. Yeye ni mtu mrefu, alipopiga mpira yule mtu alikuja akaingia kwenye ule mguu. Mwamuzi aliamuru kweli ni faulo ambayo red card moja kwa moja. Kwa hiyo tumetoka, kama unaangalia tumemaliza kipindi cha kwanza kama dakika 10 zilikuwa zimebaki, tumemalizia zile dakika tukiwa pungufu tu watu 9. Lakini kifupi tulipambana tukatoka bila bila hadi half time. Baada ya kipindi cha pili nikawa hapa nani game plan yangu ambayo nikamwambia bwana tusiende ovyo kwa sababu Simba ni watu ambao wanacheza mpira mfupi mfupi, kwa hiyo na sisi lazima tutengeneze type ya kupaki basi. Na kweli katika plani yangu imefanikiwa kwa sababu ni mtindo wa mpira mwalimu anapoamua. Sababu kama ningesema nifanye mashambulizi ya haraka niwashambulie Simba ingekuwa niko open, nikiwa open naweza nikanani, lakini kwa mimi wachezaji wangu mafunzo ya mazoezi naona nimefanikiwa kwa sababu kitu kimoja kwamba timu unapofundisha lazima watengeneze wachezaji stamina, watengeneze uwezo wa kucheza mpira. Wachezaji wangu wanacho hicho kitu. Mimi sikuangalia kwamba Simba imeifunga mabingwa wa Afrika, nilichoangalia ni kwamba Simba iko ligi kuu na iheshimu. Ndio maana Nimeingia kwa heshima na vile vile kama naheshimu Simba bado nina uwezo kwamba miaka miwili Simba hajapata matokeo kwangu. Kwa hiyo vile ile confidence ya wachezaji kwamba kwa nini kama mwaka jana wao walichukua ubingwa, sisi Tanzania Prison waliambulia pointi 2. Mwaka huu tumeanza, wao kweli wanacheza vizuri, wameenda kwenye klabu huko, klabu bingwa Afrika, wanawakilisha vizuri. Kwa kusema kweli lazima niwasifie kwa hilo, lakini bado walikuja kwetu tukawafunga. Kwa nini tushindwe kuwafunga kwa Mkapa? Unajua type ya mpira siku zote kama walimu sisi tukishagundua kwamba katika usajili labda tumeufanya wachezaji kidogo labda mbele katika kufunga, basi unatengeneza kitu kingine. Mimi naamini kwamba type yangu ndio itengeneza ndio imenisaidia mpaka sasa kwenye ligi. Namshukuru Mwenyezi Mungu na point 28 naenda kupambana na JKT nitapata matokeo. Lakini kifupi ni kwamba hata kama unakuwa na timu ambayo inakuwa na washambuliaji ambao hawana uchu wa magoli, tengeneza type ya kucheza mpira wa kupambana, basi mradi kwamba siku ziende na mpira uchezwe vizuri na watu waone kitu ladha nzuri, kwa sababu mimi leo nimepata ladha nzuri kwa wachezaji wangu, nitaenda kutengeneza kitu kingine ili kufanikiwa kutupia nyavuni mara nyingi.
Bwana, sawa sawa, huyo ni Shaban Kazumba. Baada ya mechi ya jana unaweza kusikia jinsi ambavyo anatupa mtazamo wake kama kocha, kile ambacho walikifanya, kile ambacho kilitokea katika mechi. Ametaja matukio kadha wa kadha. Bila shaka red card ilikuja, ilikuwa ni tayari kabla ya goli la Prisons.
Kabla.
Ilikuwa ni kabla ya goli la Prisons. Tuanze kuzungumzia hilo. Ilikuwa ni sahihi, ni red card.
Yeah, ilikuwa ni sahihi.
Dangerous play, right?
Dangerous play.
Dangerous play.
Hakuna haja ya kuzunguka sana.
Hapana. Kwa sababu alikuwa na nafasi, kashacheza mpira, hakuwa na sababu ya kuendelea kuunyanyua mguu, na alikuwa na uwezo wa kujizuia kwa namna moja au nyingine.
Halali.
Kwa hiyo alichokuwa anakifanya pia alikuwa anakifahamu. Mwingine anaweza akasema labda hakumkuta na mguu moja kwa moja, kwa maana ya kwamba mbele au kule kwenye unyayo alimkuta labda na sehemu ya paja na vitu kama hivyo, lakini bado it's a dangerous play.
Yeah, baada ya hapo pengine kwa mtazamo ungedhani Simba wangekuwa na nafasi kubwa sana ya kushinda ile mechi, lakini Tanzania Prisons kwa uimara waliokuwa nayo siku ya jana kufanikiwa kupata bao la kuongoza. Ilikuwa ni mkwaju ule, ilikuwa ni adhabu.
Free kick.
Free kick ile. Mpira ukaenda wavuni, Manula akipotea, wanasema alipotea. Alipotea baada ya kugusa ukuta, uligusa ukuta ule mpira.
Ulipita katikati ya ukuta.
Ulipita pale kwenye ukuta.
Ulipita katikati kama ulikuwepo hivi, hamna mtu aliugusa.
Yeah. Shomari aliacha njia kwenye ukuta, kwa hiyo mpira ukapita pale, na haikuwa rahisi kwa Aishi kudhani kwamba unajua ukishaweka ukuta ni either mpigaji apige juu ya ukuta au apige chini au pembeni ya ukuta.
Juu au pembeni.
Yaani tunasema lazima atafute njia tofauti na ukuta.
Kwa sababu kiuhalisia neno ukuta kitu hakiwezi kupita.
Yeah. Kwa hiyo sasa mpira umepita katikati ya ukuta, wameacha njia.
Labda ugonge na gari ama kitu kizito, kizito, sio?
Kwa hiyo hata Aishi mwenyewe kachelewa sana kuuona na mpira ukaja kudunda mbele yake. Kwa hiyo haikuwa rahisi kwa Aishi ku react kwa muda ule.
Sawa sawa, Simba wanakuja kupata penalty ama penati.
Dakika za salama.
Hapana, sio la salama mapema.
Goli ndo dakika za salama.
Goli ndo dakika la salama. Chris Mugalu
Chris.
anamshikisha mtu pale kwenye box, anaipiga mwenyewe. Jeremiah Kisubi anaondoa ule mkwaju.
Yeah, nadhani Simba watakuwa wanalifanyia kazi sana swala la penati sasa hivi. Wamekuwa wakikosa penati nyingi. Chris Mugalu amekosa huyo tumemwona, lakini John Raphael Bocco amekuwa akikosa naye mara nyingi.
Maybe amekosa.
Meddie Kagere amekosa karibia penati 3 mfululizo. Kwa hiyo